Karibu mtazamaji wa Simamia TV. Mimi ni Mwafrika, nyuma ya kamera ipo Uncle G. Hapa unapoona tupo katika shule ya Lukole inayopatikana katika wilaya hii ya Ngara, na kulikuwa na mchezo hapa ambapo mchezo huu umemalizika kwa Lukole kupata ushindi wa seti 3 dhidi ya seti 1 ya Kabanga Secondary School. Nipo na kapteni nitaenda kuzungumza naye ambaye alikuwa kwenye mchezo huu na wameipata ushindi. Mambo vipi?
Salama kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Ibrahim Somo.
Unajisikiaje kwa matukio ambayo umeyapata?
Of course najisikia vizuri kwa sababu ni mchezo ambao tushazoea. Kwa nilikuwa sina hofu yoyote kwa timu yangu kushindwa kufanya kazi vizuri uwanjani.
Labda mliwazidi wapi Kabanga mpaka mkapata ushindi huo mkubwa kabisa?
Kabanga tumewazidi tu ni kutokana tu na uzoefu wa mchezo pia na mbinu tulizokuwa nazo kwenye mchezo. Ndio ikatupelekea sisi kushinda dhidi ya Kabanga.
Kwa majina yako umesema unaitwa?
Naitwa Ibrahim Somo Clement.
Upo kidato cha ngapi?
Nipo kidato cha 6 HG.
Huu mpira unaitwaje?
Unaitwa mpira wa volleyball. Ni mpira ambao nilikuwa na experience, so tumetrainiwa vizuri kwenye upande wa volleyball, ndio maana tumefanya vizuri hadi muda huu.
Okay, unawaambia nini sasa mashabiki wa Lukole?
Nawaambia tu ni kwamba hii ni mwanzo, wasikate tamaa, bado michezo mingine inaendelea. Kwa furaha tutazidi kuwapatia furaha dhidi kama yani vyovyote tu watakavyotaka.
Kabanga ambao nakumbuka mlikuja kule kama waliwafunga.
Tuliwafunga.
Mliwafunga kwenye volleyball. Labda mnawaambia nini sasa?
Ni kwamba cha kuwashauri tu ni waongeze training na bidii kwenye mchezo huu, kwa sababu ni mchezo ambao unapraktisiwa nchini hadi nchi za nje. Kwa ni very enjoyable game.
Okay, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Okay, mtazamaji alikuwa ni captain wa Lukole ambao ni sekondari. Sasa nipo na kapteni wa Kabanga ambaye nitaenda kuzungumza naye. Mambo vipi?
Safi safi.
Pole kwa matokeo kwanza.
Nishapoa.
Labda waliwazidi wapi mpaka wakawafunga hivyo?
Mimi ninavyoona hapa kwenye mechi yetu hii tulioicheza, wametuzidi, lakini sio kwamba wametuweza kwa sababu hatujui. Kujua tunajua, labda ni some effects ambazo tulikuwa zinajitokeza uwanjani, mtu anaacha mpira. Yaani mpira anafeli, mpira unaenda nje, lakini hajitumi kwenda kufuata mpira, anaona wakati inakuja kusababishia goli kwao.
Tumeona wachezaji wenu asilimia kubwa wafupi. Labda mchezo huu uangalie vimo.
Tukijipa au mchezo uangalie vimo, lakini sema ili ucheze vizuri volleyball na huo mrefu, lakini na ufupi uzuii, ni kujipanga tu.
Unawaambia nini mashabiki wa Kabanga ambao wanashabikia volleyball ya Kabanga?
Mimi nitawaambia tu tuzidi kujipanga na tutafute watu warefu warefu, tupige mazoezi, ila ipo siku Mwenyezi Mungu akisaidia tutakuja kukutana tucheze vizuri.
Upo kidato cha ngapi?
Kidato cha 5.
Malizia kwa majina yako.
Eh?
Malizia kwa majina yako.
Sajadi Sadiki.
Okay, poa.
Yes.
Bwana, nimemaliza kuzungumza na makapteni hapa. Ngoja nipate kuzungumza na mwalimu. Nilimwona alikuwa anashangilia. Mambo vipi?
Mambo sawa.
Unaitwa nani?
Naitwa Edison.
Ni mwalimu?
Yeah, ni mwalimu wa michezo Lukole Sekondari.
Ni mwalimu wa michezo kabisa, mwenye wizara, kama ni waziri mwenye wizara yake katika shule hii.
Takriban miaka 10.
Miaka 10.
Hapa.
Upo kwenye michezo.
Hapa hapa.
Vipi sasa mmepata ushindi? Unazungumzaje wewe kama mwalimu?
Mimi nina furaha, lakini pia hii safari tuko mwanzo hapa leo tuna michezo mingi. Huu mchezo wa volleyball tumeshinda. Tulikuwa kuna ushindani, timu ile ilikuwa ngumu. Kwa hiyo lazima tufurahi.
Yeah.
Baada ya hapo mwisho wa siku tunaenda mchezo mingine, tutaona mwisho wa siku tumevuna nini siku ya leo.
Labda unawaambia nini sasa vijana wako lakini na wale ambao umewafunga hususan kwenye michezo, maana michezo tunafahamu ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaimarisha afya na pia watu wanapata kipato. Unawaambia nini?
Vijana wangu huwa mara zote nawaeleza kuwa michezo ni ajira. Kwa hiyo katika michezo hii tunayoifanya Lukole, Kabanga na shule nyingine, tunakuwa tunaibua vipaji mule na tunawatangaza vijana wetu. Kuna baadhi wanaenda mbele, wengine wanaenda vyuo na nini. Kupitia michezo mambo mengi yanafanyika mazuri.
Sawa, mimi nikushukuru, ila malizia kwa majina yako.
Naitwa Yohana Edison.
Asante sana.
Asante.
Okay, mtazamaji, mimi ni Mwafrika, nyuma ya kamera ipo Uncle G kutokea katika shule ya Lukole hapa. Kama matokeo ndio uliosikia na teacher amemalizia hapo, ni mwalimu wa michezo katika shule hii. Asante.